Kuna kazi baharini, kuna kazi pia baharini. Seafarers, it is a huge industry in this world. From the fishing industry, from the transportation industry, from the container industries. Seafaring is a huge industry. Cruise ships. Nataka warembo wetu, vijana wetu wanaandikwa kazi kwa cruise ships international wakiwa na hiyo SID card, si ndio? Wanapata kazi. Kazi baharini ni kazi kubwa, kazi kubwa yenye pesa nyingi. Unajua, kama wewe unafanya kazi kama askari wa polisi, unapewa identity card ya askari wa polisi. Ukienda mahali unaonyeshana wewe ni askari wa polisi ama wewe ni daktari. Seafarers pia kuna ile inaitwa Seafarers Identification Document, SID, yenye magnetic chip, computer chip hapo, unaweza itumia ukienda nchi fulani, ukitembea unaweza ruhusiwa. Kama hauna hiyo identity card ambayo inapeana na serikali ya Kenya, inamaanisha kupata kazi hata kwa meli kubwa kubwa, hiyo sahau. Sahau kabisa. Kuna Wakenya wengi hapa wanapaswa kupata, na hii imekuwa imekwama kwa government bureaucracy, na mimi nitaifuata na ndugu yangu wa maritime nitaifuata kule kwa baraza la mawaziri kuhakikisha ya kwamba tumewapa hawa vijana haki yao. Kuna shida katika ile training ya watu wetu kwa sababu hawana meli ya kufanyia practicals. Utakuta ya kwamba unamfunza mtu theory, ni kama kumfunza mtu kupika ugali kwa darasa bila practical. Haiwezekani, lazima kuwe na practicals. Kwa hivyo hiyo training ambayo inafanywa kule Mombasa na hizi seafarers, it is not real training unless there's practicals. Wale wenye meli wanaweza wachukua watu wetu wafanye practicals bila kuitishwa pesa ya kuwalipa. Umeelewa? So it's part of the training. Kuna kazi mtandaoni, watu wanakaa online work huko nyumbani, wakati wengine wamelala, uko kazini, wakiamka unalala, inakuwa wanataka 24-hour economy. Online jobs are plenty. Na nitazunguka katika nchi yetu ya Kenya nikiwaambia vijana wetu, wacha kukaa hapa chini, fanya kazi ukingojea kazi ya ground, kazi ya ofisi, fanya kazi hapo kwa mtandaoni.
Mgeni wetu wa heshima, wakuu wote ambao wamejiunga nasi katika ukumbi huu, tayari kabisa kuanza shughuli yetu hii ya leo. Vile tunavyosema kule mtaani, wameiva na wako tayari kabisa kwa majukumu ambayo wanaenda kuya vizuri na maslahi yao yako sawa. Basi bila kupoteza, Commissioner for Labor ambaye atazindua.
Our chief guests, the Cabinet Secretary, Mr. Julius Segera, the Honorable Minister, the Cabinet Secretary, find time to have the Principal Secretary for Labor and Skills Development. We didn't have you, but he was able to host the entire meeting and said, this council are with us all the way, and they are keen to have this council settle and to undertake its task yourself, but also to inaugurate them, to give them the blessing to set off. Mr. Alan Munogu, ladies and gentlemen, good morning. Mr. Mwinyi Jahazi, the representative of the Federation of Kenya.
Alafu madamu hapa chini.